Yes, tuko na influencer Doto Magari. Inakuwaje Doto?
Wadogo zangu, nyie wanangu sio wadogo zangu. Na wamenipania hawa tangu jana wananipigia, brother tunaomba interview. Ujue duniani usimdharau mtu ujue. Ah, leo na kesho kutwa naona kwa media zao kubwa kama watu fudenke.
Ndio.
Hongera sana wajukuu zangu.
Ndio.
Karibuni.
Doto, kitambi kinazidi kunawiri, mashallah.
Sasa mtoto kweli huyu aniogopi babu yake. Sasa mimi si mkubwa, lazima niwe na offside. Mkubwa wote lazima niwe na offside.
Ndio.
Sura pia inanawili.
Mafuta ya nazi ya wadogo zangu. Ah, mna maneno.
Mafuta
Isikwa sana eh.
Si unajua unachanganya na maji au mafuta yako unachanganya mimi.
Kuna wengine wanatumia lotion.
Ah, sijui hao labda ndo walivyoambiwa.
Wanavita vipako kwamba ukiwa influencer inabidi ung'ae na vitu fulani fulani.
Labda ndo wengi kitambaa mkono mmoja. Kumbe mna akili wengi. Wengi sana. Lakini mimi mkubwa, mafuta yangu ya nazi na maji kidogo ya mgando, maisha yanaenda.
Tuanzie moja kwa moja. Doto, wiki iliyopita ulikuwa bunge Dodoma pale na nikaona bwana Mondi kwa kusalimia kwa heshima sana. Ile clip imesambaa sana mitandaoni pale.
Labda nikwambieni.
Doto kumbe ni mtu wa heshima kinamna ile.
Mdogo wangu nani Masanja, mdogo wake Masanja. Mbona umekonda, ulikuwa shambani nini? Ulikuwa Mbeya wewe? Jamani, labda nikwambieni, yule ndo mwanamuziki mkubwa nguli, mfalme wa muziki.
Ndio.
Sawa bwana. Yule ndo mfalme wa muziki. Nadhani mnaona vijana wengi wote wametokea pale. Kwa hiyo lazima apewe heshima yake, ndo mkubwa.
Ndio.
Na unaona hata katika mkutano kaanza kupiga yeye mkubwa yule.
Ndio. Ndio.
Hivyo.
Ndio.
Anapiga mabilioni, vitu kama hivyo.
Ah, hivyo vitu vya kawaida hata unaweza ukapiga, lakini jua yeye ndo mkubwa wa muziki, ndo mfalme, ndo nguli. Kwa sisi kwetu Ulaya Uingereza tunaita ufalme mabawa.
Ufalme.
Chief, chief, chief. Diamond yani ni chief. Kwa sababu yeye ndo anaanzisha vizazi, vizazi nao vinaenda kuanzisha vingine.
Wana
Si mnanielewa?
ndio.
Yaani yeye Diamond ndo anaanzisha vizazi na vizazi nao vikitoka pale vishajua vimefuzu nao vinaenda kuanzisha vizazi vingine. Kwa hiyo yule ndo chief wao wa muziki, chief.
Chief. Ndio.
Lakini Chifu amekuwa na wapinzani wengi sana.
Ndio inavyokuwa. Hata wewe nakulipia ada ya shule kila kitu ili uje unisaidie mbele, lakini baadaye unanigeuka. Baada ya kuona elimu imekuzidi, sasa ile ada nilokulipia imezidi maarifa. Kwa hiyo lazima unigeuke. Huyu mzee wa nini? Kwa sababu mimi si ndo najua njia yako ya kimaisha. Kwa hiyo lazima unipige sana vita. Yaani ujiamini hivyo. Nyie si mmesoma bwana mpaka mnakuja kunihoji.
Wasomi hai.
Najua nyie wanahabari wengine bado mko chuo, mnakuja kazini mchana na baadaye mnakuwa darasani. Kwa hiyo mnaelewa hivi vitu.
Ndio.
Kama mimi wewe ndo nimekuleta kutoka kijijini, utanipenda kweli? Jamani, hebu nisaidieni. Hebu weka live hapo waone wewe. Ngoja nikwambieni wanahabari. Ujue mimi ndo maana kila siku vitangu na wasomi haishi. Kwa nini haishi? Msomi unaweza kuwa wewe ndo unamuelekeza usiojua kusoma. Lakini baadaye anapokuwa akapamba juu zaidi, sawa bwana, kabarikiwa, anakugeuka hakutaki tena wewe. Kwanza wa kwanza anaanza na wewe uliokuwa unamuelekeza. Sio, unanielewa?
Ndio.
Narudia tena, yani siku zote kwenye maisha mimi nilokuelekeza baadaye utanikubali tena, kwa sababu utakuwa una chuki. Unaona mimi nishafanikiwa na watu wengi wananisikiliza mimi, nina muamko. Kwa hiyo inabidi nianze na alonielekeza kwanza, nimkandamize ili asionekane. Iko hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo yule ndo aliwafundisha wale mziki. Kwa hiyo lazima, na mimi ninavyoona nyinyi mnavyoongea nyie tu, hamna mtu mwenye chuki na mtu kwenye maisha yetu ya Dar es Salaam.
Yeah.
Ni mfumo wa kutafuta riziki tu. Unaona? Hata mimi sasa naweza nikamkandi ya Isa akitokea tajiri hapa. Isa namuua, sitaki hata kumsikia tena ili nipate chochote maisha yangu yaende. Isa we mshamba. Haya magari yenyewe ya mkopo benki. Kwa hiyo pale nachukua kwa yule alopita jirani. Anaona yes Doto ana misimamo. Hivyo ili nipate chochote. Ndio maana kuna siku niliongea kauli moja, unaweza leo ukamuua Diamond kwa kupata hela kwa mtu. Lakini Diamond ndo mkubwa wa muziki na Diamond ndo nguli na ndo baba yao. Na ndo tajiri mwenye hela kwa wapiga muziki wote, labda nirudie. Lakini anaweza akatokea mtu tu sasa anataka sifa. Mijitu mingi unajua inapenda sifa. Ndio maana hata ile jina la mdogo wangu Dully Sykes nililipendaga sana kwa sababu yeye ndo mwanzilishi wa sifa. Kwa hiyo mijitu mingi inapendaga mchezo wa Kiduli Sax, sifa. Doto sio mtu fulani nini? Yaani anajua kabisa yule mtu hamuwezi, lakini anatafuta sifa. Sijui umenielewa na comment. Basi na mimi kama kanipa chochote kama hichi na siwezi kukuacha na kuua tu ili nipate chochote chake. Lakini kwa akili yangu najua baadaye kikimba kichogo Diamond zaidi. Diamond zaidi.
Zaidi.
Diamond zaidi. Maisha yanaenda.
Bwana Doto,
Wewe hata ukinichukia Diamond ni zaidi, hakuna mwingine. Watu wanaongeaga tu ile wachukue hela kwa watu. Hata mimi mwenyewe naongeaga mkubwa. Nafatwaga mseme Diamond. Lakini taiacha milioni. Lakini kwa sababu Diamond tajiri, anajua yule Doto njaa tu mzee wangu. Si unajua mimi mkubwa, anajua za mkubwa yule ana njaa, akachukua pale apate riski. Na mwenyewe anapenda sometime. Usimsifie mtu sana mazuri. Sometime naye unamgaragaza.
Kina nani hao wanakufuataga na kwambia mseme Diamond?
Sijui hata wewe unaweza ukanifuata mdogo wangu. Si hapo unaniambia.
Ndio. Sasa mimi
Sasa si unanioje? Hata wewe mbaya.
kama mimi mbaya.
Unaweza kupata mshahara wako na habari ukanifuata, brother mseme huyu. Huyu bwana mimi wewe unajua ni mwanangu. Kwa hiyo Unajitahidi sana. We ni mwanangu, uniwezi mimi kwa elimu dunia.
Ndio.
Ndio yale narudi na kusomesha mwenyewe tena unanigeuka sasa hivi maswali yako.
Sawa, Doto bwana, machawa wenzako kina Doto
Mimi influencer sio chama. Tengua kauli. Mimi hapa naongea na influencer wa chama.
sawa, influencer. Kuna wengine tayari wameshaanza kutangaza nia ya kugombania majimbo. Wapo ambao walienda Kigoma, wewe una nia ya kugombania?
Labda nikwambie mdogo wangu, ngoja nikwambie, hizo ni fursa. Hata wewe unaweza ukawa nayo mdogo wangu. Ukasema mimi nataka kuwa mwenyekiti wa Kinondoni, ni fursa hizo, kila mtu anapendekezwa kuwa nazo.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo wakipenda zile fursa, sisi tunafurahia. Tunataka tujue, sawa bwana, nani mwenye elimu. Si unajua kwenye fursa eh? Na fursa inataka elimu, inataka akili na hekima basi. Kwa hiyo hizo fursa, kama mimi nina fursa yangu hapa nauza magari, inanitosha sana. Sitaki tena kufika kwingine. Hii ya kuuza magari inanitosha. Kwa sababu uone wewe kama umenifuata, ina maana hii fursa yangu mimi, umeona Doto ana fursa nzuri ya peke yake. Sawa bwana, ngoja nikamuoji. Kwa hiyo hivyo.
Wanakwambia ugombania hata ubunge hapa ama udiwani mtaani kwako Kinondoni.
Narudia tena. Sina shida hiyo, fursa yangu hii nilokuwa nayo inatosha influencer kutangazia chama, kutangazia na makampuni mengine, basi maisha yanaenda.
Lakini kuna comment za mashabiki kwenye hizo posti, tunataka na Doto agombee hata udiwani,
Sawa, vitu vya kawaida.
Uko tayari kugombania?
Vitu vya kawaida hivyo. Au unavyoona uongozi unataka elimu, uongozi unataka busara na akili.
Ndio.
Vitu vya kawaida. Unaweza kukuta mimi ndo nikawa bora zaidi kushinda wale waliosoma.
Ndio.
Wananchi wakanikubali na nina misimamo.
na wanakukubali haswa.
Uone mpaka nyewe mmekuja, ina maana nakubalika.
Lakini tukisalia pale Doto kwanza kwa bosi mkubwa, ulialikwa kwenye harusi Diamond.
Bosi nani wewe? Huyu bwana ana maneno huyu mjukuu wangu huyu. Ngoja nikwambie, kibinadamu hutakiwi kila sherehe uwepo. Labda nikwambie, siku ya harusi ya mdogo wangu mimi niko zangu Dubai, nilikuwa China.
Ila taarifa ulikuwa nayo.
Kwa nini sio na taarifa yule msanii mkubwa? Hata wewe ulikuwa nayo mwanahabari, si mimi peke yangu. Kama zimepostiwa mitandaoni, kwa nini wewe usiwe nayo? Au ulikuwa unaonaje? Zile taarifa kila mtu lazima awe nazo.
Si tulizi.
Jambo la harusi ni jambo la heri, sio jambo la chuki. Kwa hiyo hata wewe usio kuhusu lazima zitakufikia tu. Kwa sababu wanaoa si mtu mdogo, tofauti na wewe mjukuu wangu. Wewe harusi yako inaweza ikafanyika time yoyote na watu wakasahau muda huo huo. Si unanielewa mjukuu wangu?
Watu wanamkandia sana dada wa watu.
Doto.
Na hayo maneno ya kawaida, hata wewe mwenyewe unanikandia mimi ukitoka hapa. Doto mshamba. Mimi sina kujua nyie na kujueni wajukuu zangu.
Wasompenda wengi, wanaona kafaidi kaka.
Vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe unaweza ukaua vile vile. Sio watu wabaya, hata wewe mwanahabari. Si unataka habari iende. Au mnasemaje?
Ndio.
Wajukuu zangu.
Doto, unaweza ukawashauri chochote kwenye hii ndoa ambayo ameingia Diamond pamoja na Zuchu?
Ngoja nikwambie, huwezi kumshauri mtu kwenye mahusiano. Wewe unaombea dua tu. Waishi milele, kufa na kuzikana basi.
Wewe mtu mkubwa afu influencer.
Mkulungwa.
Hata nyinyi wenyewe mnaweza mkawaombea, si kaka zenu wale na dada zenu. Diamond kaka yako, Zuchu dada yako. Kwa hiyo mnaweza mkawaombea Mungu awasimamie waishi salama. Hilo tu, haitakiwi kuongea vitu vingi. Wewe sio muumba.
Ndio.
Na bichwa lako kama pasi. Bichwa lako halina kichogo. Una bichwa baya mdogo wangu, mjukuu wangu kama pasi. Kichwa chako kama changu hakina kichogo.
Inabidi labda wamshauri hata Zuchu kwa sababu
Umshauri nani acha kuingilia mahusiano ya watu? Wewe mwenye habari. Sura yako iangalie hivi. Hemu acha bwana, nyinyi wana habari bwana, nyinyi mmesomea, acheni bwana ombea ombea.
wanamsema sana dada wa watu.
Kuna msema nani? Hemu acha habari za watu.
Bwana, msanii wako yuko wapi kwanza?
Njoo bwana, hayo ndio mmeacha. Mnaongea habari za maisha ya watu ya nini? Kwa hiyo mwanahabari. Haya, msanii wangu hapa.
Doto.
Kesho kutwa tunaenda Nigeria akaitwa.
Mnaenda Nigeria?
Ana kipindi Nigeria.
Alafu anajiita Dogo Rema, alafu kule Nigeria kuna Rema, au unampeleka kule kwa Rema mwenyewe?
Ana show kama nampeleka kule, usilema wa Kitanzania bwana. Si unaona leo alivyopiga misuko ya Kinyamwezi. Afu msanii hizo nywele zako na umeunga umebondi.
Hizi za kwangu hizi.
Za kwako kweli?
Za kwangu hizi.
Kweli mdogo wangu?
Eh.
Unaona? Mnyamwezi. Mimi nikana sijui tajiri yake ana nywele za aina gani. Leo ndo namshangaa naona hii huyu mbona tena kama close. Au kama 50 Cent.
Kwa hiyo umemgharamikia nywele.
Bwana acha uongo bwana. Nywele kazaliwa nazo mwenyewe nywele zake hizo.
Lakini si umempeleka saluni?
Acha mambo ya uongo, usiongopee watu. Mimi sitaki uongo, mimi mkubwa. Mwenyewe anajipeleka. Si msanii ana akili huyu. Kwani kwangu kaja anatambaa, kaja anatembea na akili zake kavuka barabara. Oya, naambia wanangu. Kaja kavuka barabara mwenyewe kwangu. Kwa hiyo ana akili. Vipi bwana, usimuone mtoto vitu mpelekee nywele, kila kitu, labda kila kitu utamuokoza yeye. Huyu bwana huyu, mwangalie shati lake.
Bwana Doto, umesema unaenda Nigeria. Kimombo kipo, lugha ipo.
Wewe watu hawataki Kiingereza, wanataka utu, wanataka ubinadamu, wanataka wamjue msanii anapiga muda gani. Wewe ungejua Kiingereza ungekuja kunioja hapa.
Sasa utaongea nao aje je?
Wanigeria wengi wanajua Kiswahili bwana. Vipi nyinyi watu kwenye habari? Kwani hamjaona harusi ya mdogo wangu Jux? Watu wengi sana wanaongea Kiswahili kule.
Na watu wanasema ndo sababu ya wewe kukosekana pale. Ulikuwa unaogopa kimombo.
Ngoja nikwambie, harusi ya mdogo wangu mimi niko China. Nadhani wote mliona.
Mimi niko China natangaza mgawa wali maharage. Nadhani ningekuwepo hapa ningeenda. Hata hii juzi harusi ya ukumbi gani Masaki unaitwa Dom Song nini? Super Dome. Ile Super Dome nilikuwa Dodoma kwenye kikao changu cha chama na kadi nilipewa ninayo. Lakini muda yani tarehe zinagongana na shughuli zingine za kitaifa. Kwa hiyo kila shughuli ndio maana narudia tena utakiwi kuwepo. Unaweza sema ukanipangia hivi, kumbe mimi visa yangu siku nyingi nishaomba visa nchi kama 8 hapa.
Ndio.
Hata leo mnaweza mkaongea na mimi mkashangaa jioni sipo. Sio, umenielewa? Kwa sababu ni mwana harakati wa ukweli.
Lakini wewe tusubiri muda gani Doto kukuona una private jet?
Huyu naye kama huyu wewe bwana. Bwana nyie wajukuu zangu mmechoka kunioji bwana. Twende msanii wangu, achana nao twende.
Doto, Doto. Doto tusalie hapo, tusalie hapo.
Lakini
Wewe sogea, angalia nguo yake ya bei sana usije kumgusa. Huyo usije kumgusa vitu vyake vya bei sana. Angalia umkanda. Angalia umkanda.
Mkanda wa bei sana.
Angalia umkanda. Alafu mwangalie msanii gani anao. Angalia umkanda. Mwache bwana vitu vyake vya bei. Kakae kwenye, mwangalie anavyoenda kukaa. Kakae pale kwenye nini? Vela, kakae kwenye vela pale. Mwacheni msanii wangu, kaa kwenye vela hapo. Mwache msanii wangu bwana, mnamwandama. Baadaye mtakuja kumuomba interview huyu, mnahangaika. Tupo hapa.
Doto, lakini unapitia comment za mashabiki kuhusiana na msanii wako.
Haya. Za nini ana shida bwana? Comment ziwe mbaya nzuri. Kwanza sisi tunaomba comment mbaya ndio zinazidi kutupeleka mjini. Kushinda nzuri. Kwa hiyo comment ni kawaida mdogo wangu kwenye dunia.
Ndio.
Kama wewe unaona ulivyo, wewe una hata 100 mjukuu wangu. Na wewe unakaa nyumbani eh? Wewe ni Mchaga eh?
So Mchaga.
Kabila gani?
Mimi Mpare.
Mpare. Unaona? Bado yuko nyumbani wewe. Wewe una miaka mingapi?
22.
Unaona? Unaona. Sasa mwanangu huyu watatu, unaona? Unaona? Yaani mwanangu anakuja kunioje, Mungu wewe. Unaona? Yaani kwanza furahi sema amina.
Amina.
Mwanangu anakuja kunichukulia maelezo interview. Sasa wewe ni la baraka za Mwenyezi Mungu. Na ananioji vizuri, babake ananichemsha kichwa. Unamuona? Huyu bwana akili zake.